Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki wanasema hali nchini ni ngumu katika sekta tofauti, hasa tangu kuongezwa kwa ushuru wa ongezeko la thamani ya bidhaa, yani VAT. Aidha, wanasema taswira ya sasa, utovu wa nidhamu barabarani na shuleni imechochea idadi ya ajali za barabarani na mimba za mapema hasa kwa watoto wa shule. Sasa wanaitaka serikali kumakinika au kumakinikia usalama barabarani, huku wakihimiza wazazi kuwajibikia nidhamu ya watoto wao, hususan msimu huu wa likizo ndefu na sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Related problems here. One, child abuse. Number two, children getting pregnant. And number three, abortions. The increased cases of pregnant school girls clearly show that our children are being terribly abused and must be tackled, and we must tackle this problem at all levels of our society.
As the fight against corruption continues, corruptly acquired resources and assets must be frozen and recovered. Corrupt people must be brought to justice and prosecuted. Lifestyle audits must be carried out for all. This must not be seen as a public relation exercise nor politicized. Since the enactment of the taxation bill into law, many Kenyans feel that an extra burden was put on their shoulders, therefore making life even more difficult.